Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Patrick Mwenda alikuwa anafanya makosa mengi sana akitoto pale nyuma. Unaona, akigeuka anageukia ndani badala ya kugeukia nje.
Okay.
Timu yetu bado inahitaji kazi kubwa sana ili tuchukue ubingwa wa ligi na tufike mbali. Kiukweli benchi ya ufundi itakarekebisha pia na wachezaji wenyewe bado.
Okay.
Yes.
Kuna watu ambao tayari wameshaikatia Simba tamaa. Malengo yalikuwa ni kufika nusu fainali, lakini watu wanasema kwamba hii Simba hii inaishia hapa hapa hatua ya makundi. Mmeikatia tamaa Simba mapema kulingana na haya matokeo yaliyotokea hapa. Yanga amechezea goli tatu, lakini bado ana matumaini ya kwenda robo fainali.
Sisi hatujaikatia tamaa kwamba haiwezi kufika group stage, haiwezi kufika robo finali. Mpira chochote kinaweza katokea, inaweza kafika robo finali, lakini mwendelezo wa timu yetu ukoje? Timu yetu bado haina uhai mzuri. Ukiangalia hakuna muunganiko. Ile good chemistry ndani ya uwanja haipo. Unaona vizuri. Muunganiko wa wachezaji moja moja hakuna. Hakuna mawasiliano. Kila mmoja anacheza kwa passion yake. Huwezi kuwini kwa staili hiyo. Timu inashinda kwa good chemistry, cooperation, muunganiko. A iende mpira utoke point A kwenda point B, point B uende point C. Kama wao unavyowaona wamechora draft pale katikati ukapata goli. Yaani umeona goli inaanza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, 1 2 3 4, then wanapata goli. That is how it is in football tactically, kwamba mpira ni mahesabu. Unaona mpira unatoka point A kwenda point B. Lakini sisi unaona wachezaji wanacheza personally, yani kila mmoja anacheza kwa uwezo wake binafsi, unanielewa? Yani ni kwamba kila mmoja ameingia pale hana maelekezo ya mwalimu, kila mmoja anacheza kwa uwezo wake binafsi. Sasa ili uweze kufanikiwa, hatutaki kuwa timu ya design hiyo. Timu unapozungumzia timu ndio maana ikatwa timu, sio mtu mmoja. Timu maana yake ni muunganiko, kila mmoja atimize majukumu yake. Sasa leo unaona timu ya Simba haina uhai kuna maeneo mengi, eneo la ukabaji kila mechi tunaruhusu goli. Umeona mechi leo pia tumeruhusu goli. Kuna eneo la kiungo cha chini bado hatujawa sawa. Leo Mzamiru Yassin utafikiri alikuwa yuko beach party, yani anafanya sherehe, hachezi, hana work rate, hana ability.
Pole pole.
Ile personal integrity and na ile motivation spirit ya Mzamiru tulizoea haipo leo, haionyeshi. Amechoka sana.
Nini kimewasibu nadhani?
Mwalimu wa fitness sisi Simba hatuna. Unaona zuri. Sasa kama mwalimu wa fitness hayupo wa kuandaa wachezaji, miili ya wachezaji, mentality ya wachezaji kupambana na mpinzani mgumu kama ASEC Mimosas, unafikiri timu itacheza vizuri? Ndio maana umeona ametoka Kibu Denis, timu yote ikakata upepo kwa sababu Kibu Denis ana personal fitness ya hali ya juu sana, unanielewa? Kuliko wachezaji wote. Kibu Denis anakaba kuna eneo la kulia, anakaba kushoto, anakaba katikati, ndio maana wao hata beki zao zilikuwa haziwezi ku overlap. Ila Kibu Denis ametoka, timu nzima imekata upepo, umeona? Wanacheza wanavyojisikia wakajitawala, eneo la kiungo likatawaliwa. Kwa hiyo bado viongozi wa Simba wana kitu cha kufanya kikubwa. Kwa Simba hii hatuwezi kuchukua ubingwa. Yes.
Bwana, mlikuwa mnamlalamikia ujio wa kocha mpya, kocha mkuu. Kocha mkuu amekuja, fitness coach hayupo. Unafikiri kuna mabadiliko yoyote ambayo yataenda kufanyika kwenye kikosi hichi?
Kocha mkuu tumeshukuru kwamba Mohamed Dewji ametoa pesa yake kumsajili kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye ana profile CV kubwa barani Afrika. Kwa profile yake ni lazima asajiliwe watu wa kufanya kazi. Kikosi hiki cha Simba kina watu kama saba wanatakiwa watoke waingie new young generation players quality ambao watatupeleka kwenye nchi ya ahadi, lakini hatuwezi kuondoka na kikosi hiki kwamba tukachukue nusu finali au tufike finali ya klabu bingwa Afrika, ni uongo. Inatakiwa tufanye maboresho. Kama benchi ya ufundi inaboreshwa kwa kumsajili kocha mkubwa huyu mwenye profile kubwa, lazima tumpe watu sahihi wa kufanya naye kazi, fitness coach mzuri, wachezaji wazuri wenye quality ambao wanaendana na hadhi ya kocha huyu, unanielewa? Lakini kwa wachezaji hawa hawa ambao tayari tumeona quality imepungua, hatuwezi kufika mbali. To be honest, iko hivyo. Leo naona tumedominate mchezo first half, tumeshindwa kuzuia goli, kulinda goli. Matokeo yake tuka concede goli kwa sababu timu imekata upepo mapema. Nini tafsiri ya timu kuchoka mapema? Fitness level ya wachezaji iko down. Wale ASEC Mimosas, Julien Chavez kocha wao amefanya sabu za wachezaji wanne ambao ni wana spidi, wana kasi, watambaza mpira wa juu, ndio wamekuja kumaliza biashara hapa, wakafanya equalization nzuri sana, unaelewa? Maana yake Saido pumzi likata, Mzamiru, kila mchezaji alichoka mapema. Sisi tunaweza. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kama Simba ili timu irudi kwenye ubora wake, lakini kwa timu hii hapana, tunadanganyana.
Huko mnakoelekea sasa vipi? Kwa sababu mna mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na siku si nyingi mtasafiri.
Kuelekea huko.
Yaani Zai, nikwambie tuna wakati mgumu sana. Nafikiria tuko atmosphere ya uwanja inatubeba, hali ya hewa, kila kitu. Yes, ground texture ya uwanja inatubeba na kila kitu kinatubeba. Tuko kwenye home ground tunacheza hizi like this. What if tunacheza pale MOHAMED wa tano Casablanca dhidi ya Wydad Casablanca ambaye ni finalist wa African Football League? What could be happen? Unafikiria? Kwa hiyo ni hatari, yani tuna hatari kubwa kwamba tumeshindwa kupata matokeo kwa sababu it's always Simba miaka hii mitano silaha yetu kubwa ni kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Maana yake mechi tatu zile za nyumbani tunapata point 9, then tunafikiri walau tukapata alama moja kwenye mechi ya away.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.